Matumizi au utekelezaji ndio uhai wa sheria. Sheria ili iwe na uhai lazima itekelezwe au lazima tuitumie. Hii tunaenda moja kwa moja katika principle ya Kilatini ambao wanaita Applicatio est vita regulae, ambayo kwa kimombo wanasema application is the life of a rule. Na maana matumizi ndiyo uhai wa kanuni. Hii principle inazingatia kwamba sheria au kanuni haziishi tu pale zinapotungwa. Utungwaji wa sheria ni kuzaliwa kwa sheria, kwa haziishii pale, lazima zitekelezwe ili ziwe na uhai, lazima zifuatwe ili ziwe na uhai, uhai halisi na kuleta athari katika jamii. Sheria inazaliwa, inaishi, inakufa kama binadamu. Inakufaje? Moja ya nafasi ambayo sheria inaweza kufa ni kutofuatwa au kutotekelezwa. Usipotekeleza au jamii isipotekeleza sheria, maana yake hiyo sheria moja kwa moja inakufa au inakuwa mahututi. Mfano, kanuni ambayo inapatikana kwenye kanuni ya adhabu ambayo inazungumzia kuhusu adhabu ya kunyongwa mpaka kufa. Hii tunaelewa katika sheria zetu, kwenye kanuni hiyo ya adhabu inatuonesha na inatuambia kabisa kuwa kuna adhabu hiyo ya kunyongwa mpaka kufa. Lakini ukiangalia hii kanuni haitekelezwi. Unajua kwa nini haitekelezwi? Ungana na mimi kujua zaidi kuhusiana na kwa nini adhabu ya kunyongwa mpaka kufa haitekelezwi. Lakini ukifikiria kwa mbali, mahakama bado inaamua kwamba mtu akikutwa na hatia ya kosa fulani, labda kuua, adhabu yake moja kwa moja ni kunyongwa mpaka kufa. Mahakama inaamua hivyo, lakini je, kuitekeleza hiyo adhabu inatekelezeka? Kwa tunaona moja kwa moja hii adhabu haitekelezeki. Kwa hiyo inaonyesha kuwa hii sheria imekufa au iko mahututi, kwa sababu kwenye sheria zetu bado ipo. Kuna marejeo yalifanyika 2023 ambayo sasa tunayatumia, lakini hii adhabu bado ipo. Kwa hiyo tunaona sheria ipo au kanuni ipo, lakini haitekelezeki. Kwa kutotekelezeka kwa kanuni inaonyesha kwamba ni imekufa au iko mahututi, inakaribia kufa, kwa sababu hakuna utekelezwaji au utumiwaji wa hiyo sheria au wa hiyo adhabu. Pia mfano mzuri, kwa mfano kwenye sheria za kidini pia ambazo hazitekelezeki sana sana hapa Tanzania. Tunajua kuna dini za aina nyingi hapa Tanzania. Mfano mzuri tukitoa mfano wa sheria za Kiislamu. Zile sheria za Kiislamu zinawagovern Waislamu. Kuna makosa ambayo adhabu yake unaweza ukakatwa mkono na pia ukapigwa mawe mpaka ufe. Lakini ukiangalia kwa Tanzania hii haiwezi kutekelezeka. Kwa sababu gani? Unajua, kwa sababu inakwenda kinyume na sheria zetu, kwa sababu sheria zetu hazisemi kwamba mfano mtu akiiba akatwe mkono. Hapana, mtu akiiba kuna adhabu yake, ila afungwe jela miezi kadhaa au miaka kadhaa na kuendelea, au alipe faini au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo tunaona kwamba hizi sheria za Kiislamu baadhi haziwezi kutekelezeka, na pia kuna sheria za kidini ya Kikristo nayo ni hivyo hivyo. Pia sio hivyo tu, mpaka pamoja na sheria za kimila hazitekelezeki kwa sababu zinaenda kinyume na sheria zetu. Endapo ukitekeleza hizo sheria au hizo kanuni, maana yake sasa unakuwa umeenda kinyume na sheria zetu, unakuwa ujaenda kinyume na sheria au hizo mila ambazo zinakugawa wewe au hiyo dini ambayo inakugawa wewe, lakini unakuwa umeenda kinyume na sheria zetu za nchi, kwa sababu serikali kama mnavyojua haina dini, kwa hiyo inafuata katiba na sheria. Unakuwa umeenda kinyume na sheria zetu. Pia hizi kanuni ili ziwe na uhai, lazima endapo kuna uvunjifu wa kanuni umefanywa, lazima ichukuliwe hatua. Ina maana kanuni imewekwa halafu hujafuata, moja kwa moja lazima uchukuliwe hatua. Ni nani ambao anatakiwa kuchukulia hatua? Tutakutana mbele kwa mbele, tutaelewa ni nani ambaye anaweza kuchukulia hatua. Kwa hiyo Huu uhai wa sheria unatuonesha umuhimu wa kufuata na kutekeleza sheria, kama principle yangu niliyosema hapo awali ya ignorantia juris non excusat, maana yake kutojua sheria hakuna msamaha, hauwezi kusamehewa. Maana yake sasa inakuonesha moja kwa moja kutokana na hii principle niliyokutajia muda si mrefu, inaonesha mwingiliano kuwa kwamba lazima ufuate, kwa sababu ukiifuata sheria ile ndio inakuwa na uhai, usipoifuata haiwi na uhai. Swali, ukiachana na sheria zote nilizozitaja, pia tuna sheria mama ambayo ni katiba. Je, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina uhai au inaishi? Na kama ina uhai kwa asilimia ngapi? Na kama inaishi kwa kiasi gani? Kwa sababu kwenye katiba kuna kanuni nyingi au kuna ibara nyingi. Sasa ibara gani ambazo tunazifuata, ibara gani ambazo hatuzifuati? Na pia ukiachana na katiba, pia kuna sheria nyingi. Kuna sheria za madai, jinai, mikataba, sheria za biashara, sheria za mazingira na sheria nyingi nyingi, hata hizo sheria za kimila, hata pia sheria za kidini. Je, zinatekelezeka au zina uhai? Na kama zina uhai kwa asilimia ngapi?